Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana
Mtazamaji mpenzi wa Swahili Gospel TV, tunakusalimu mahali pote unapopatikana. Langu jina Celestine Kabalwa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Tanganyika, Afrika ya Kati. Leo tumetembelea kunako upango wa mabikira wa Mtakatifu Yusufu ama wa Sœur wa Saint Joseph, kuhusu tu namna gani walivyoanzisha congregation yao. Basi na kuomba tu uweze kufata namna gani itakavyokuwa.
Swahili, Swahili, Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana
Mtazamaji mpenzi wa Swahili Gospel TV, nilikujuza tokea mwanzo ya kwamba tunapatikana hapa Kirungu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafa ya Moba, Afrika ya Kati. Na hasa zaidi leo tumeweza kukutana na Bikira Celestine, ikiwa ni mshauri wa wamama wa congregation ya Mtakatifu Yusufu na responsable wa secteur Moba. Na leo tulipenda kumtembelea kwa ajili tu ya kupata historia fupi tu ya congregation hiyo ya wasœur wa Saint Joseph. Sœur Celestine, mjambo.
Jambo sana dada.
Ni yeye ambaye tutajadili naye kwa siku ya leo. Ma sœur.
Mie ni Sœur Celestine Kishimba.
Aha.
Kama wanagisi mnasema responsable wa secteur doyenné Sud Moba. Mi njo minaangalia un peu ma responsabilité mbalimbali en ce qui concerne ma charge, makazi ya ba ma sœur, namna kuipanga, kuorganiser mavitu mbalimbali juu ya maendeleo ya hii secteur yetu. Tuko hapa kufatana gisi balituliza historia kidogo ya nani ya shirika. Tunasema ni depuis 1883 njo ba Pere Blanc balifika kwetu nani Moba.
Okay.
Pale balifika na ile souci ya kuona namna gani banaweza kumsaidia mwanamke kujiendelesha na kujisaidia ajue mavaleur yake. Alors alitafuta ba Sœur Blanche, congrégation ya Notre Dame d'Afrique, njo balimsaidia kwa kuweza kunani kutuencadrer si ba Saint Joseph. Na bikira wa kwanza alijiprésenter ni Mama Katarina Beni.
Okay.
Alikuwa pale anaonesha ile hamu ya kuweza kutumikia kanisa, ya kuweza kutumikia ndugu zake. Na bo abakata balikuwa tayari wanasema tutaona namna gani ya kuweza kumisaidia, njo balibapatia ba Sœur Blanche. Njo tulianza nabo. Na première essai ilikuwa tangu mu 1908 bakapima Mama Katarina na benzake balikuwa kujiprésenter juu ya kwanza nani formation. Kufuatana na matatizo mbalimbali kwa kama mwinchi bika nani bikaisha, balishinda kuendelea.
Okay.
Après tena Mama Katarina arudia mu 2010,
Okay.
pardon, mu 1910 kwa kupima tena namna gani panaweza tena kuanziwa nani formation.
Okay.
Ni vile à partir ya pale baliendelea na formation encadrée par ba Sœur Blanche, na hivi ni mu 2000, mu 1920 njo mulikuwa njo bilikamatika kabisa.
Okay.
Formation kakamatika, après kukakuwa na mave njo pale nani mu 2020 tunatoka mukufêter nani centenaire ya congrégation.
Okay.
Alors ilionyesha kama vraiment balikuwa na juhudi, balijikatalia mambo mingi, njo maana balifikia kunani kuweza kusimika nani congrégation yetu.
Na parmi les difficultés, parce que tukirudia nyuma ulituambia kama kuko ma difficulté fulani fulani yenye congrégation ilipitia mkusema barudilie mara ya kwanza pour que ikuwe dynamique. Ni ma difficulté gani yenye baliweza kuipitia mkipindi kia kwanza pour que pour la deuxième fois irudie na force?
Bon, selon historia inasema ni kulikuwa na vita.
Okay.
Ile période kulikuwa vita, alors hakukuwa gisi ya kuweza kuendelea na formation. Bantu bote hata ba formateur balikuwa un peu nani déséquilibré par rapport ya ile événement ya nani ya vita. Mais après ile manani Ile vita njo pale balirudia tena kuona namna gani wanaweza tena kuanzia nani information.
Na hasa zaidi zaidi paske sikusikia mnataya mumule hii congregation iliweza kuanzia ni wapi? Nasikia tu mnataja kama ilianza na Mama Katarina Beni, na hiyo ilikuwa ni wapi? Kalemie wala Lubumbashi?
Congrégation inaanzia hapa Moba, ile wakati walikuwa wanaita Baudouinville.
Okay. Okay.
Na hapa sasa basi tunakuwa nani banakuwa naita sasa nani Kirungu.
Okay.
Njo tunasema ni muile ne nani mwanzo ya congrégation ilianzia hapa nani Moba.
Okay.
Après njo ilianza kujiétendre mafashi mbalimbali, inaenda Kalemie ainsi de suite, njo inaenda mwile macommunauté yenyewe tusha kuandika nani kule. Unaweza
Ya, na tukizungumzia sasa hivi musha kuwa mafasi ya mingi, mnaweza kutaja ba parti gani yenye congregation yenu mshakuya ikuisukuma
ndio. Macongrégation yetu tuko zaidi Mkongo, tulisema sie tuko ba autochtone, tusaidie ndugu zetu.
Mukongo? Voilà.
Tuko hapa Moba, Kalemie, Kasongo, Lubumbashi, Pweto, Bukavu, tuko Mulikasi, tuko na macommunauté mbili, Mpanda na Chachi.
Okay.
Kisha na Mulumbashi na tuko na macommunauté tatu.
Okay.
Tuko na Adula, Chamalale na Katuba. Kisha njo kufuatana na maévénements ilikuwa kako mu ile wakati wa nani wa mzee Kabila, kulikuwa kama fujo kidogo. Alors bamasœurs wakimbiliaka Zambi, pale wakimbiliaka Zambi njo bon kulikuwa ma proposition ya kuweza kuanza nani communauté pale.
Okay. Mtazamaji mpenzi wa Swahili Gospel TV, tunakujuza mara nyingine ya kwamba leo tuko hapa Kirungu tunazungumza na wamama, na yeye ambaye mnamuona ni Sœur Celestine ambaye ni mshauri wa mabikira. Na hasa zaidi leo tuko nazungumzia kuhusu historia ya congregation yabo namna gani iliweza kuanzishwa. Ma sœur, mnaweza kuanza kutuambia mkacréer Sœur Katharina Beni alikuwa wa kwanza mkacréer congrégation ya ba Sœur ba Saint Joseph avec comme objectif gani? Objectif gani yenye mnakalaka namwe ba ma sœur ba Saint Joseph? Parce que bantu beko naangalia tu aba mama banakalaka na kazi gani kule kwenye banakalaka kulupango lwabo, abajui parfois ma objectif yenye muko nayo. Mnaweza kuambia watazamaji wetu?
Asante. Tunasema hivi mwanzo wa congrégation de ba sœur blanche be baencadreur betu na ba père blanc balipenda tubebe éducation na santé, kulikuwa tu ile manani mbili njo vraiment tunaanza kulikuwa tu basœurs baganga na basœurs balimu ile wakati.
Okay.
Alors avec le temps population akalomba sema bamama munekalia tu ile manani mbili, sasa hii ingine ya kuencadrer ba mama ba jeune fille mutebacha vile vile. Alors njo congrégation ilifikiria njo sasa kulikuwa hapa sasa kwa madomaine presque yote munani muniveau ya nani ya shirika.
Mfano madomaine gani yenye mnaweza kuitaja hapa mbili tatu?
À part éducation, à part vya masomo na vya matunzo vya hospitali, tuliongeza kwa mambo ya développement, maana tuliongeza kulima, tulicréer ma association mbalimbali.
Ndio.
Njo pale tuko napenda huko tukumoba nako tuanze déjà nani ma association ya kuencadrer balimaji mambo mbalimbali ba kupenda kufanya nani commerce. Tuliongeza kuna mambo ya kiné.
Kiné inamaanisha gani?
Kiné ni bale ba handicapés banaonekana beko na maisha nguvu, bale batembeake bale beko ntoe na magumu beko rejetés, basi munaingia na nani na maorphelinat mule.
Okay.
Bile tulifanya zaidi ng'ambo ya nani ya Lubumbashi. Juu kule kuko makaya mingi na kule kuko bantu benyewe kama na baencadrer bale beko mzuri ya kuweza kumisaidia namna ya kubafikisha mpaka mwisho banasoma bane bo benyewe bane ba si tuna baencadrer tu kwa kimwili na kiroho, mais kuko batu bengine bane baencadrer kwa ajili ya machakula na kuweza na kubalipia masomo. Bantu tu ba bonne volonté tuna ba solliciter ule handicapé akisha kupona anabeba mabeki anarudia vraiment mu vie sociale, njo ile nani njo sasa na maencadrement mbalimbali tuliongeza mu nani ku sisi ba masœurs.
Okay.
Encadrement kama vile ma foyer social, ma menuiserie, alphabetisation, tu un peu nani binye tuliongeza habari ili tulikuwa nafanya nani zamani.
Okay. Na quelles sont maintenant ma procédure yenye ba jeune fille banaweza kuipitia pour que un jour nabo bakwe ba ma sœur ba Saint Joseph? Parce que ko bengine abayuwaki hata procédure, asema nami napenda nikuwe ma sœur wa Saint Joseph, mena abajui procédure gani yenye batafanya nini bataifanya. Munaweza kubambia quelques procédures pour que ba parvenir kwa kunani kufikia ile.
Huyo huko kukuva hapa kukuva ya kumoba tuko na makuva ine, Kirungu tuko na tatu, Kukala tuko na kuva moya.
Okay.
Kama wanakuya banaweza kuona n'importe quelle sœur beko na ile facilité ya kuweza kujiexprimer, wanasema bosi tunapenda kwa ba masœur, ni ule sœur ndio ateboriente kunani mwenyewe eko naelekea bale ba benye kuwa na vocation. Njo bataanza kuwapatia majifunzo mbalimbali kuanzia hata école primaire, mtoto anaweza kuanza kuya huko anaitona, tunamwambia ni nini atafanya.
Okay.
Zamani tunaanza kubeba hata mtu anamaliza na 6e primaire.
Okay.
Mais hapa sasa kufuatana na maanani ma niveau gisi iko na mambo ya maendeleo, tulisema omwe mtu anamaliza kwanza 6 ans des humanités, anakomala à partir ya kunyumba hivi, anabeba decision yake yeye mwenyewe kusema kama vraiment inatoka kwangu mwenyewe, ni mtu responsable ya 18 ans, 19 ans, kama anamaliza masomo ndio anaweza kujiengager. Zamani bantu wanaanza kuingia mbele ajue kinyewe ni après banaanza kutoka asema ah, mi ni Tanganyika tu ah, ndio njo un peu bakuye huku kwetu kuva baitone adresse ni hapa hapa nani kukuva bakunani benye kwa Kirungu benye kwa Kalemie tuko na ma communauté nani Kalemie banaweza kubaconsulter kila batu banauliza tu basio ba Saint Joseph, hakuna batu benye banatusahau.
Njo voilà, sikuyuwaka kenye ilingiaka.
Depuis tulifêter tulifanya 100 ans mu 2020, vraiment ilikuwa reconnu fashi yote monde entier yo kama vraiment congrégation fulani banesha komala banesha endelea, banafanya nani hapo 100 ans ya existence.
Okay. Na après tout kucélébrer ile 100 ans yenu ya existence, ni maprocessus gani yenye mko na ikabata pour que hii congrégation yenu itoke tu mu DRC tuiendeshe tu kama ni Tanzania nako ikuweko kutosha kwanza Zambia, parce que mlisema Zambia ilienda kwa partir na mavita yenye ilikuwa mu DRC. Na processus gani yenye mko naipata, mko naendelesha kuifanya pour que mu ipeleke mbali congrégation yenu juu ishakuwa ya munene deja 100 ans ya existence inapasha kuwa ni kitu kya munene, ma sœur.
Manake maprocessus iko ya mingi bali tulomba tufanye na tuanze fanya ma association encadrement ya maaspect mbalimbali. Kuna si tulilansaka déjà mu 2020 ya kusema kama bakupenda nani kulima kuko ba masœur benye balifanya ma agronomie, bakupenda nani domaine fulani menuiserie au nini ba masœur bekwako, bakupenda kuya kupika je na je ba masœur bekwako mwile manani madomaine wanaweza kutusaidia. Sasa shirika alipenda kutokeza zaidi mambo ya éducation, c'est pour cela na créer ma masomo fashi yote.
Okay.
Vraiment tuko na maécole yenye na si benye tuiko bantu bote banapendaka kwanza kuandikisha watoto wao paka masomo yetu.
Okay.
Exemple mwani nani Bukavu na yo masomo ilianza juste après manani ile nani centenaire. Manake ile masomo wanaita École Saint Joseph. Tuko en face na masomo wanaita nani Elite.
Okay.
Ile masomo ni ya ba banasema ni ya banani ya ba ministre.
Okay.
Mais ba population iko napenda paka batoto bote baingie kwanza ku Saint Joseph, bakisha kuyala na bengine bazazi bako na batoto bako nalia sasa si paka ku Saint Joseph. Na hapa tunatoka mkupata prix ya ile nani ya masomo yetu ya nani ya Saint Joseph ya nani ya Bukavu, ya kusema kama ni meilleure école en ce qui concerne l'éducation, en ce qui concerne na niveau d'études.
Okay. Okay.
Kuma examen bonjo kuna paka wa kwanza mu aspect mbalimbali. Na tuko na masomo ingine kuna ku Saint Benoît Lubumbashi, na yo vraiment iko parmi ma meilleure école, banaita École de la Paix. Na yo vraiment ce concerne l'éducation, kama batoto banatoka kule banaenda hata mafashi ingine beko ba apprécier, hata ba beko natoka kwetu kumoba bakienda hata kuma université beko nauliza mama ulitoka wapi.
Ndio. Voilà.
Tuko na batoto wanatoka kumaliza nani école primaire hapa, beko na bazazi yao na bantu babo bene Lubumbashi bali batuma kule.
Okay.
Bale batoto banaenda kuprésenter ma examen d'entrée, balishanga balipata pa 80%.
Ah bon?
Basema batoto banatoka kabisa kumoba, Moba ni wapi? Na bayokata Moba iliwa ni occasion ya kufamia Moba kwa karibu.
Ndio.
Ndio banasema vraiment formation iko ya nguvu kabisa, na bantu wote wanaanza kutafuta sika kuko gisi ya kutuma watoto kule.
Alors njo ile tuko nashindilia hii masiku kwa formation iende mbele kabisa na education ikuwe vraiment education
Pour que me permettre kwenda ailleurs.
Ndio.
Na hormis cela, ma sœur, mnaweza kutuambia quelques difficultés yenye mko naipitia, parce que kunakalaka ma avantage na ma désavantage. Mnaweza kutuambia tu kwa ufupi ma difficulté yenye congrégation yenu iko naipitia, parce que tuko binadamu, tuna mazuri vile vile na mabaya. Mnaweza kutuambia tu ma désavantage?
Bon, magumu yenye tuko nayo, tuko na basœurs aînées ba mingi benye batumike, alors ni congrégation inapasha kuna kubabeba en charge.
Ndio. Okay.
Or ka tunaangalia mu niveau ya congrégation balimu njo bengi. Or balimu ile makuta beko napokea, eske banaweza kufikia kubeba en charge bale ba masœur benyewe beko ba pensionné na bale ba masœur yetu benye bagonjwa, juu ces derniers temps magonjwa tunaonekana na yo ni tufatafata ya mingi sana munani mu congrégation, masipe basi mbalimbali hata na kuba jeune na kubazee, ingine ni maopération, parfois ni mu maorganisation ya nani ya congrégation kuko ma retraite, tunapasha kujidéplacer kwenda huku, hatuna na ma moyen de transport hivi yenye kwa efficace.
Okay.
Alors njo kuna tubloquer kwa kuweza kufanya kitume facilement na kuweza kuaméliorer mpe ma condition ingine nani de vie. Sinon ce qu'on gagne comme moyen c'est trop peu kwa kuweza kujisuffire munani mu niveau ya shirika.
Ndio.
Na tuko na jiforcer kufanya tuma activité twa ufugo, twa nani, twa kulima, mais hatuna hivi na ma projet ya mafinancement. Tukipata ile vraiment itatusaidia kuweza kubeba kwenda de l'avant.
Okay. Bon, na tukirudia kule kwenye mlisema masomo ya mabikira, normalement inakwaka inabeba miaka ngapi? Inachukua miaka ngapi pour que tu muntu bamwite sœur anamaliza manaziri yake? Avant de conclure émission.
Tunasema hivi formation yetu kunabeba 4 ans.
Okay.
2 ans ya postulanat inaanzia ku Moba.
Okay. Okay.
Première année na deuxième année.
Okay.
Après ile 2 ans ya postulanat banafanya prise d'habit. Formation inaendelea Lubumbashi kule ku Chamalale nako banafanya njo banaita noviciat, na yo ni 2 ans. Après les 2 ans na ile 2 ans ya postulat, ça fait 4 ans ya formation.
Okay.
Njo muntu sasa anakuya anavala nguo ya butawa.
Okay.
Mais après 2 ans postulanat banavalaka nguo ya kwa na novice.
Bon, Sœur Celestine, tunaelekea ukingoni mwa mazungumzo yetu ya leo. Sijui kama utakuwa na ujumbe gani surtout mademanda par rapport na mapwenye iko na mishoke, madifficulté yenye mko napitia nayo, mtakuwa na ujumbe gani surtout kwa watazamaji benkuwa mu mapays étranger, tukizungumzia New Care, tukizungumzia Ubelgiji na mali penginepo, utakuwa tuna ujumbe gani?
Tunashukuru kwanza kwa presence yenu kwa kutusalimia na kujua tunaishi je, biko je. Magumi yetu basi tunaweza kusema kwa materrain yetu tuko nayo. Bale baene betu ba masœur balituachaka vraiment kila fashe tuko na materrain na iko wazi. Tuko na nia ya kujenga kuongeza tena masomo, kuongeza ma centre de santé na kuongeza kuendelea kulima. Tunapenda tujibebe si benye en charge, tupate tu ile nani moyen ya kuweza kulima na moyen ya kuweza kuvuka na tukipata zaidi machine par exemple na tracteur, pata nani gari ya kuweza kutusaidia ma déplacement ya kwenda kwa retraite, kwenda kwa makursi mbalimbali, ya kwenda kwa maferme, ya kwenda kwa mashamba.
Oh bon?
Nadhani ile inaweza kutusaidia kuvenyewe, basi wanaweza kuwa tayari kwa kunani kutusaidia.
Swahili, Swahili, Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na
Mtazamaji mpenzi wa Swahili Gospel TV, ni kufikia hapa ndipo tunafika ukingoni mazungumzo yetu ambayo tuliweza kujadili pamoja na Mama Celestine kuhusu tu namna gani waliweza kuanzisha congregation yao ya wamama ama wasœur wa Saint Joseph.
Swahili, Swahili, Swahili Gospel TV yo yo yo.